Genda ubabwire ko ndabaramusa, kandi ubabwire ko ndabakumbuye. Bakakubaza ati Max ameze gute, ubabwire kandi ntubabeshe. Genda ubabwire ko ndabaramusa, kandi ubabwire ko ndabakumbuye. Bakakubaza ati Max ameze gute, ubabwire kandi ntubabeshe. Mwanajeshi T-Max. Career, kwa sababu mimi zamani nilikuwa nimekuwa ni kama danseri tu, lakini tena huwezi kuamini mi nafanya nyimbo za rapu, lakini nikikwambia zamani nilikuwa nafanya nacheza muziki gani hauwezi kuamini. Unajua mimi zamani nilikuwa nacheza muziki ya Kongo mzee.
Unapiga kabisa.
Yaani nilikuwa mzee wa kukatika. Sasa kuna jamaa wangu mmoja akaniambia, "Ah, hapana, acha hivyo, acha tu ndio kula," lakini kwa sababu ni talent ambayo nilikuwa niko naye before, yeah, so nikaamua kuchange, ndio nikaanza kufanya muziki. Kwa sababu mimi muziki nafanya kama passion, passion kabisa, ni kitu ambacho kiko ndani yangu, sio tu kwamba hela zilete hela zisije, lakini mziki naufanya tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho niko nacho kwenye damu kabisa. Kuna muda fulani nasikia kwamba yani kama nisipofanya mziki nasikia yani kuna kitu na kinakosekana katika maisha yangu, mambo kama hayo. Yeah.
Yes.
Uh-huh. Unajua Farias, mi siwezi kusema like my brother, he is my brother kwa sababu watu hawezi kuamini. Unajua Farias mi ndo wa kwanza kunichomoa kabisa, kunileta kwenye huo mziki. Yeah, seriously. Zamani niliwahi kufanya nyimbo lakini nilikuwa sijaenda, lakini kwa sababu Farias aliniona before akaniambia una kitu, we subiria, tutafanya nyimbo. Na kipindi hicho Farias afanyage collab na mtu yoyote.
Lakini mlikuwa mko marafiki.
Yeah, we are brothers toka zamani sana. Sasa kipindi hicho Farias hafanyi collab hata na mtu yoyote. Alafu hicho sasa kipindi kikawa kinapita kinapita, tutafanya tutafanya tutafanya. Sasa siku moja tu ikawa tumekutana. Baada ya kukutana akaniambia, bwana, si tulikuwa tumeshakwambia kwamba tutafanya collab eh, ilikuwa dia hiyo. Dia. Ndo tukafanya hiyo siku. Kwanza akaniambia kwamba bwana T-Max, biti ndo hii, haya, kalamu ndo hii. Tengeneza, jioni tunaenda studio. Nikaambia naondoka sasa hivi, nikaanza kuandika. Yeah. Nikaandika pale, nikaandika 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 nikaandika, tukamaliza. Ah, jioni yake tukaingia studio tukarekodi, na ndo nyimbo ambayo ya kwanza ilinipeleka mjini, Dia. Yeah.
Kile kipindi Big Farious alikuwa ni star wa hatari. Kusikia Big Farious anakuomba kutumikana naye, unajisikiaje? Hiyo jioni ilikuwa ni jioni gani? Ilikuwa ni jioni
Kwa sababu tulikuwa tushatembea naye sana mara nyingi, kwa sababu sisi zamani tulikuwa tunafanyaga mashow, tulikuwa tuko na kundi letu la kwanza kabisa One by One. Yeah, tulikuwa tuko na kundi letu la kwanza kabisa One by One. Sasa kina Farias, kina Dogowei, wale wa Dogowei na wale wengine wengine wote tulikuwa tunawafanyishaga mashow mengi sana. Kwa hiyo ikawa tuko close. Yeah, tukawa tuko close mara nyingi. Tulikuwa tushatembea sehemu nyingi zaidi sana.
Ndio.
Lakini sio kwamba kusema kwamba eti sikujua umuhimu wa kunipa yeye kolabo. Ulikuwa kitu kikubwa sana kwangu, kilikuwa kitu kikubwa.
Ndio.
Ya, kwa sababu alinitoa hatua moja kunipeleka nyingine. Unajua, baada ya kurekodi tu ile Dia tu nyimbo hii, baada ya kurudi huku, kwa sababu nakumbuka hiyo moment nilienda Kongo kufanya show. Baada ya kurudi huku hii naona life ilibadilika hapo hapo, marafiki wakaongezeka nini, vitu kama hivyo. Yeah, serious, yeah.
Hicho kipindi msanii alikuwa anapata hiti, alafu watu wanakuwa wengi, yaani anapata hiti ya hatari. Watandukanya gute hiti y'ico gihe kugira ngo ushobore ntutwagwe na six six yawe yaje mu bihe bimeze gute?
Umaarufu ni kitu kibaya sana. Umaarufu ni kitu kibaya kama haujajua kujikamata vizuri, inaweza ikakufanya sijui inaweza how I can explain, lakini kwa sababu mimi nimeanza kuimba zamani tangia 2004 yeah. Mpaka sasa niko na miaka mingi sana naimba, so naelewa hiyo situation. Umaarufu ni kitu kibaya. Kinachotakiwa tu kujichunga, ya, na kujua nini unachokifanya, kwa sababu kuna muda mwingine Unaweza ukapoteza watu na unaweza ukaongeza watu, yeah, katika career yako.
2012 Ndabaramutsa ibiraje. Yabaye imeze gute umunsi uyisohora? Yabaye umunsi umeze gute kuri wewe?
Tulikuwa tuko na Yoya. Yeah, twari kumwe na Yoya. Yeah. Kwa sababu mi Kirundi kidogo kinanisumbua sumbua. Sasa Yoya alihusika sana kidogo kwenye kurekebisha mambo.
Kuandika?
Yeah, of course.
Yoya ndo ameandika nyimbo?
Yeah.
Wow. Hakuwatunga.
Tena watu walikuwa wajui hiyo. Chorus nimeandika mimi. Lakini verse zote ameandika Yoya. Huo ni ukweli. Yeah.
Ico gihe Yoya mwarufitanye ubucuti bumeze gute?
Sasa wakati tunaandika, kwa sababu tunaandika, Yoya alikuwa ameniambia kwamba bwana, inatakiwa uimbe nyimbo ya Kirundi. Kwa sababu unajua mimi na Yoya tulikuwa tuko na cap, tuko na nani crew na vile vile kama like Farious vile vile. Tulifanya Congolese Girl, tulifanya Nilikuwa Sina Nyuma Mbele Wala Mbele Sioni, vitu kama hizo. Sasa kanaambia hapa bwana, tumeshamaliza sehemu zote, natakiwa Kirundi, naambia nakitoa wapi? Siku moja hivi alikuwa ananilazimisha sana. Sasa siku moja mimi nikaandika chorus. Hiyo genda ubabwire ko ndabaramutsa.
Umeandika hiyo?
Ya, hiyo nimeandika mwenyewe. Yoya, hii chorus nimeandika mwenyewe. So sasa verse akaniambia, ah, tulia. Tunakuja hapo studio. Kwa siku ya kwanza tukafanya verse ya kwanza moja. Akaniambia niachie hii nyimbo niende naye nyumbani. Ya, siku ya pili akafanya verse ya pili na tukarudi studio tukaimalizia. Ya, tukaimalizia.
Ndiyo.
Yeah.